Neno nakupenda, vigezo vyake vyote katimiza. Anasema ananipenda, kwenye mapenzi hatoniliza. Nami nampenda yeye, namlinda yeye, kifaranga kwa wewe usimchukue, abaki na mie. Ananipenda, niacheni naye, nampenda pia, lazima nimoe, hatokwenda kuwa mbali na mie, nampenda yeye, ananipenda, niacheni niwe naye. Na kama kuna jela ya mapenzi, niko lazi nifungwe tu. Vimacho vyako bebe uchokozi, ukitazama naona aibu. Nikwambie ujue, mapenzi yanaumiza. Eti
Wow, mama.
Wow. Jamani kwa mwanangu.
Karibu mama.
Asante, unapendeza.
Karibu sana.
Asante mwanangu jamani.
Kupokee.
Asante mwanangu.
Karibu mama. Karibu ukae.
Asante.
Ah. Karibu sana mama yangu.
Asante kwa mwanangu jamani, nimefurahi kukukuta jamani.
Mimi nimefurahi sana kuona mama yangu.
Nimefurahi sana mwanangu. Njoo tukae mamangu jamani. Niambie.
Sina usemi mamangu, za huko wazima wote.
Salama tu mwanangu. Lazima huko tokako.
Wanaendeleaje huko?
Salama ndio nyinyi muendeleaje jamani?
Tunamshukuru Mungu tunaendelea vizuri. Kwa kweli nimefurahi mama umefika.
Hata nimefurahi kuona mwanangu ni muda.
Ni kweli. Sasa nimwite mume wangu aje kuona.
Haya mwanangu, sijali.
Haya.
Penda yeye ananipenda, niacheni niwe naye.
Niambie mamangu.
Shwari. Kwanza umesema baba hajaenda kazini.
Na leo hajatoka, yupo hapa. Hapa nimefurahi sana kuona.
Nashukuru mamangu, mimi nipo.
Nashukuru, karibu sana.
Asante mamangu. Zika.
Mama huyo.
Ah, baba.
Shikamoo mama.
Baba kwema?
Kwema, habari za wewe?
Safi, niambie.
Salama, habari za huko?
Safi, muendeleaje?
Unaendelea vizuri. Vipi huko wanasemaje mama yangu?
Safi. Nawaona na mama mkwe namuona.
Mm.
Nipo mama.
Ah, mama huyo. Karibu sana mama.
Asante na Musa.
Alo Musa hapa eti. Musa hapa.
Ah, Musa alitoka na wenzia alikuwa amemwita huko nje ameenda kucheza.
Sawa mwanangu. Sawa.
Ah, mama, mimi nashukuru kwa kuja hapa. Tena nashukuru sana mama yangu. Mm.
Shwari tu mwanangu.
Eti.
Umeona bora nije.
Ndio.
Naona wanangu jamani.
Ni kweli.
Kijijini wako salama.
Eti. Basi mimi namshukuru Mungu kama wako salama mama yangu.
Ah, ndio hivyo tena nimekuja.
Haya mama. Karibu sana.
Mama basi, mimi niko kwa jikoni naandaa chakula.
Haya mwanangu, nakuona mwenyewe.
Haya.
Haya kwa mwanangu.
Ah.
Mama sasa.
Niambie.
Mama yangu huyo.
Ah.
Acha Mungu.
Neno nakupenda, vigezo vyake vyote katimiza.
Unajua mfukunyuku sana. Sadala.
Wewe umetoka zako hapa, umeenda moja kwa moja mpaka kwenda kumwambia mke wangu maneno yote. Na umemjaza ujinga mkubwa sana mke wangu. Hivi wewe kweli wa kuongea maneno kama haya wewe kweli Sadala?
Nimeongea kitu gani?
Ina maana ulichoongea wewe ukijui. Yaani ukitambui kabisa kwamba mimi mzazi mwenzangu natembea naye nimerudiana naye. Mimi nimefumwa guest. Kweli mimi nimefumwa guest. Mimi mzazi mwenzangu natembea naye mimi kweli? Kwa nini Sadala unanifanyia hivi?
Sikiliza hino. Sawa. Mimi naamini siku zote mtu aliyotawaliwa na mkewe, sawa, hawezi kuiona kesho yake.
Unanitusi sasa.
Acha nikutukane kwa sababu ni mpuuzi. Hebu kwanza funguka. Hivi mimi na wewe tulivyoanza kucheza toke hapo tumefanya mangapi? Tumeficha siri ngapi? Ino kweli mimi kwako nilifika. Sawa. Na shemeji kiukweli mimi nilikaa kuzungumza naye vizuri tu. Lakini hayo unayoyasema wewe mimi kwa shemeji sikuyazungumza. Shemeji mimi aliniuliza, nikamwambia shemeji hapana. Hino hana hiyo tabia. Wala hana hiyo kitu. Akaniambia shemeji, kuna mtu kaja hapa, afu kaja kang'aka juu, inaonekana Ino anatembea na mzazi mwenzake. Nikamwambia shemeji, hicho kitu mimi sikijui na wala hakipo. Sijui unanielewa vizuri? Lakini inaonekana wewe moja kwa moja akili yako kwa sababu ni mbovu, unaamini mimi ndo nimeenda kusema. Ino, pisi ngapi wewe na mimi? Sawa, eh? Wewe umezichukua, mimi nimekupelekea mpaka guest. Na umepita. Mimi nimewahi kusema? Umewahi kuzisikia kwa mtu yoyote? Nije kuongelea upuuzi kama huu. Kwa nini Ino unashindwa kuniamini afu mpaka nafikia hatua unanitukana, yani unaniita mimi mfukunyuku? Eh? Unaniambia mimi sina kaba. Ino tuheshimiane unajua.
Unajua Sadala, mimi sikuamini kama wewe una mambo ya kike. Sadala wewe mpuuzi, mshamba, mshenzi. Yule mke wangu mimi nimemuoa mimi, pesa nimepeleka mimi na nimetafuta mimi. Ulipoulizwa ungejibu vinginevyo kwa kunitetea mimi pia. Lengo kuu la kwenda kule mpaka kwa mke wangu kuzungumza maneno ni nini? Sadala, kuanzia hivi leo wewe utakuwa rafiki yangu tena, na wewe sio rafiki yangu wa kweli. Wewe mjinga mpumbavu, huna akili, mshenzi. Tena wewe haina shida, tuonana.
Mtu mwenye kidudu, mtu katawaliwa na mke wake, acha uboya. Mke wako mwenyewe anamtaka wewe. Leta za kuleta.
Kumbe ndio alikuwa hayo mama.
Nilivyokuwa mama. Yaani Ino inafikia stage anashuka ugoni guest. Ni mambo aibu sana mama. Yaani navumilia, muda mwingine yananifika hapa. Huyo tu mzazi mwenzio ndio usiseme. Ni matukio kila wakati. Nashindwa kumuelewa kabisa mume wangu amepatwa na nini. Yaani Ino kabadilika. Kusema kweli, nashukuru sana mama wangu hata ulivyofika. Kwa kuitikia wito wangu mama, nimekushukuru sana.
Usijali mwanangu, yote ninajua ataisha tu. Kwa vile kuna kikao, haya yote tutamaliza kwenye kikao mwanangu. Nakupenda sana bado mwanangu. Ino nimemzaa mwenyewe, kwa hiyo si hofu.
Tashukuru mama kama ataisha salama. Maana peke yangu yalinishinda kabisa.
Neno nakupenda, vigezo vyake vyote katimiza, anasema ananipenda.
Kwenye mapenzi hatoniliza, nami nampenda yeye.
Pata nimempata wangu fundi, anipima anipima bila hofu. Nimempata nimempata wangu fundi, anipima anipima bila hofu. Anipima kiufundi upana hata urefu, anipima kiufundi upana hata urefu, anigeuza kiufundi marefu hata mapana. Nimempata nimempata wangu. Musa, njoo kwanza mjukuu wangu. Unaenda wapi na chepe?
Baba aliniambia nikafukia shimo la taka.
Ndio kesho unataka? Sawa. Kuna jambo nimekuitia hapa. Nataka nikuulize mjukuu wangu, tuko wawili tu hapa. Eti mama yako wa kambo nasikia anakunyanyasa sana hapa nyumbani mjukuu wangu.
Hapana bibi, aninyanyasi, ila isipokuwa tu mama mzazi aliniambia nifanye vituko hivi ili yeye aje kuishi hapa na niletee mdogo wangu.
Mama mzazi ndio alikwambia. Ila mama yako akunyanyasa?
Eh.
Aya, sawa, naenda mjukuu wangu. Nimeshaelewa hapo. Ah, makweli. Hamfadhiliki, hamsitiriki. Ndugu wa mume, ndugu wa mume, hamfadhiliki. Hata nijitutumue, kazi bure. Mwanifanyia vitimbi kama hamnitambui.
Mlinda yeye, kifaranga kwa wewe usimchukue, abaki na mie. Ananipenda, niacheni naye, nampenda pia, lazima nimoe, hatokwenda kuwa mbali na mie, nampenda yeye, ananipenda, niacheni mie.
Mwana maana nimekuita hapa tukae hapa wawili. Kuna maneno ambayo nimesikia mwanangu. Kama unavyojua wewe huna baba, huna ndugu yoyote, huna babu wala bibi. Kwa hiyo mka mwanangu, kuna jambo kaja kunilalamikia. Sasa ni mwanangu, nakujua nilivyokulea na kufahamu vizuri. Nataka tuongee vizuri mwanangu, niambie ili swali nilosikia kwamba wewe una mahusiano tena na baba na mama Musadi, yaani wataka kurudiana naye tena mwanangu, mka mwanangu yani kanilalamikia, na ukweli wote mwanangu kweli?
Mamangu, wewe ndio mimi ulionizaa, umenilea mpaka kufikia umri huu, umenisomesha, maana unanijua vizuri sana mwanao. Ukweli wa Mwenyezi Mungu mama, mimi sina mahusiano yoyote na mama Musadi. Mimi sitembei na Lulu, bali mama Musadi alinipigia simu akawa anazungumza. Kumbe wakati anazungumza mamangu alikuwepo na mume wake, alikuwa anamsikiliza, ndipo kizaazaa kilipofikia. Nadhani unamjua Sadala naye, rafiki yangu pale ng'ambo pale, naye ndo akafika hapa kumwambia mke wangu maneno chungu mzima, wakati sio ya kweli.
Rafiki yako eh?
Amefika naye Feru sijui ametoka huko, amekuja kuzungumza maneno mengi sana kwa mke wangu. Mimi nikawa sina budi mama, ilibidi nimwombe radhi mke wangu yaishe, lakini hayo mengine hayana ukweli mama yangu, kiukweli.
Sawa, maana mimi alivyokuja kulalamikia mka mwanangu nikaona ili nisije kwenye kikao moja kwa moja, nikaona bora nikuite mwanangu, sababu mwanangu nakujua vizuri jinsi nilivyokulea naelewa. Nikaona nikae na wewe pembeni ili tuongee, ili nijue kesho katika hicho kikao naanzia wapi. Sijui kama unielewa mwanangu.
Sawa, kwa sababu kwamba ni kikao kesho sio mbaya sana.
Sawa.
Haya.
Namlinda yeye, kifaranga kwa wewe usimchukue, abaki na mie.
Ndio ndugu yangu, mbona asubuhi asubuhi sana kulikoni?
Hapa mimi unavyoniona nilikuwa na haraka sana.
Eh.
Tena haraka zaidi ya haraka, kwa sababu Nilikuwa naenda kwa babangu.
Kwa mzee?
Hapo kati.
Ah. Kuna issue gani mbona mapema sasa?
Kuna kitu nilikuwa naenda kumwambia. Na hizo taarifa naona kama zitakuja kunisaidia. Kuna kitu fulani kitakuja kunisaidia.
Taarifa gani tena?
Nimesikia kwa bwana Ino kuna kikao.
Kikao? Kwa Ino?
Eh. Sasa
kikao kwa Innocent wewe unahusikaje sasa? Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Sawa? Hapo hakuna lolote. Lengo ni kukufunika funika. Mimi nawajua.
Umeona?
Kwa sababu subiri, subiri. Hivyo mke wako yuko wapi?
Mimi sijui. Wakinifunika na wafunua.
Hapo hakuna lolote. Sawa? Innocent inaonekana. Sawa? Mkeo kuna sehemu kampangia chumba. Kwa sababu wewe umetoka kuniambia juzi kati hapa kwamba mwanangu mke wangu nyumbani hayupo. Sawa? Haya leo hivi wewe kwenye familia ile wewe unahusika nini? Kama wewe ndo unakuita kwenye kikao kwenye familia ile wewe unahusika nini?
Mimi sihusi chochote.
Sasa kwa nini wakuita kwenye kikao?
Na ile familia kwanza hainijui.
Si ndo hapo wanakuita wewe na babako kama sio kufunga kamba ni. Oya usiwe boya.
Wanamenya. Wananigeuza na mimi nawageuza. Wananifunika na wafunua. Au sio?
Kwanza ningekuwa mimi. Yaani kwa kweli ningekuwa mimi. Oya, hicho kikao kingenyata.
Usiulize makofi polisi. Tulia. Mimi ndo mimi.
Kwanza Ino mwenyewe na mind. Unajua na mind?
Eh.
Unajua Ino mimi kanichafua kisha.
Kwa hiyo ina maana wewe unaweza kunisaidia pale.
Ah, kwenye kikao siwezi. Sikudanganya. Kwenye kikao siwezi.
Nakuja nyumbani mwa ndugu yangu wewe. Ila mimi na wamudu. Mbona Innocent na yule namnyanyua hata kama mbele yake ya babake sijui nani. Sisi angalii. Unajua mke anauma.
Oya nakuamini.
Mke anauma.
Nakuamini.
Mimi sijawahi kwenda kufanya ubondia lakini ubondia mimi nimejifunza mwenyewe.
Oya karibu.
Na najikubali.
Karibu.
Neno nakupenda, vigezo vyake vyote katimiza. Anasema ananipenda, kwenye mapenzi hatoniliza. Nami nampenda yeye.
Mama. Ndugu zangu, nashukuru sana kwa kuitika wito huu. Nashukuru wote tumekusanyika, tuko hapa. Nashukuru sana. Mama, ndani mwangu mimi nimewaka moto. Ndani mwangu mimi mnachacha kama pilipili. Ndani mwangu mimi hamnogi. Ndani mwangu mimi natamani hata kaburi au shimo lingekuwepo ningeingia ili nijifiche. Namaanisha amani hamna kati yangu mimi na mke wangu. Hii yote inatokana na Mama Musa. Wananiambia kwamba mimi natembea na Mama Musa. Lakini mama, mimi sitembei na Mama Musa. Mke wangu, mimi sitembei na Mama Musa. Mama, ndugu zangu, nimwaiteni hapa ili nipate suluhisho kati ya mimi na huyu mke wangu. Tuishi kwa amani, tuishi kama zamani, tupendane. Hata Mwenyezi Mungu pia atie baraka hili kuliko tunaishi kwa ugomvi kwa kiasi hiki. Mama yangu, ndo lengo mama yangu mimi ya kukuita hapa ili tuweze kuzungumzia hilo mama yangu.
Musa, umemsikia mama?
Nimemsikia mama. Mimi mama nimemsikia. Lakini kwa sasa hivi mama, mimi sina imani kabisa na mume wangu. Yaani kwa matukio ambayo amenipiga hapa katikati, mama, mimi sina hata hamu na huyu mwanaume. Kwa kweli amenitesa na kuniumiza sana. Sifichi. Ila kwa kuwa yeye ana akili na kuniaminisha hivyo, sawa, lakini nataka akili kabisa toka ndani ya moyo wake, hakikisha kwamba kweli hili swala halitajirudia tena. Aongee mbele za Mungu.
Neno nakupenda, vigezo vyake vyote katimiza, anasema ananipenda.
Sasa sisi tunahusika vipi kwenye hichi kikao?
Samahani mzee wangu. Mimi nimewaita hapa kwa sababu kupata suluhisho kati ya mimi na huyu pia mwenzangu. Tunapokutana njiani mimi na Ferumi naogopa. Naogopa sana. Ananitisha mimi. Inafikia hatua mimi nakosa amani, naogopa hadi atafika siku atakuja kuniua huyu. Ndio maana kwamba mimi niliamua moja kwa moja kuwaleta kuna kuwaita kwenye kikao hiki ili tuzungumze haya mambo yaishe. Yaishe. Ukweli mzima hupo ambapo hili tunaweza tukaliweka sawa na likaisha, mzee wangu. Ili tumalize tatizo hili, ngoja nimwite mwanangu. Musa! Musa! Hebu njoo mara moja. Musa. Naomba niambie ukweli, ukweli wako wa Mungu. Mama yako ni yule pale. Anakutesa kweli na kukunyanyasa?
Hapana, aninyanyasi. Ila isipokuwa tu mama mzazi aliniambia nifanye vituko hivi ili yeye aje kuishi hapa na niletee mdogo wangu nicheze naye.
Baba, umesikia? Umesikia? Kumbe anajua kila kitu. Anajua mke wangu yuko wapi, ndio maana anatuita, anatugeuza kama chapati, anatufanya kama sisi hatuna akili. Baba, wewe umenizaa mpaka nimekuwa. Ina maana anatugeuza kama mimi na wewe hatuna akili mpaka kuja kwenye kikao hiki. Kinatuhusu. Alikuwa na malengo yake kutuonyesha kweli kama mke wangu anajua aliko. Kumbe wewe unajua alikomweka mke wangu. Subiri, nitakuonyesha mimi ni mwa wa aina gani, utakuja kunijua ni nani. Nishakuonya mara ya kwanza, hii ya pili. Wewe inaonekana na mke wangu wanaposema umempangia chumba sehemu. Sawa? Nilikwambia haijaisha mpaka iishe. Uliyoanza mimi nitayamaliza. Alafu hujanijua mimi ni kabila gani. Sawa? Kazuramimba bose baramenya. Lindira. Utanijua mimi ni nani. Alafu na kikao chenu cha kipumbavu kinasusia nini sisi? Kwenye ukoo wetu sisi nyinyi mpo. Siku nitakubamba. Na mimi unajua nacheza kila kona. Utakuja kunitambua. Alafu nakufanya kitu kibaya sana. Baba, mimi naenda. Hii sura iangalie vizuri. Nikikutana wewe sehemu. Umesikia? Kitakacho kukuta utakuja kushangaa dunia. Kwa sababu nilishakwambia mimi nimetokea Kazuramimba. Hakuna siye nijua, wote wanamenya wote. Unasikia? Subiri, nitakugeuza kaangiwa. Babu. Na tunaisha kikao chenu kila kinatuhusu nini sisi?
Mama, umeona? Umeona? Sasa mmetutia nini sisi hapa?
Sasa hapa
Neno nakupenda, Vigezo vyake vyote katimiza, anasema ananipenda, kwenye mapenzi hatoniliza, nami nampenda yeye, namlinda yeye, kifaranga kwa wewe usimchu.
Nini? Wanaondoka pasipo hata kikao kumaliza. Mama, mke wangu, hakika Mwenyezi Mungu mimi naonewa. Ukweli wa Mwenyezi Mungu, mimi Mama Musa sijatembea naye. Mwanamke mimi nishaachana nayo, siwezi nikarudiana naye tena mimi. Matatizo niliyopata mimi kwa Mama Musa ni makubwa, mama mwenyewe ni shahidi. Mimi nije kutembea tena Mama Musa sio kweli, wananionea mimi. Mama, mke wangu, naomba nisamehe, mimi sijatembea na Mama Musa mke wangu, wananionea.
Mume wangu, haya yote wewe ndio uliyotaka. Lolote unalolipanda ndilo utakalolivuna, na haya uliyapanda mwenyewe, unastahili kuyavuna.
Tulia mka mwanangu. Lakini tumemsikiza Musa alivyoongea.
Mama, mbona yule kaka maneno alikuwa anaongea? Yaani mpaka anatisha, yaani mimi naogopa.
Sawa.
Unafikiri pale katoka ametoka na lipi kichwani mwake? Hawa wanakutana huko mtaani, maana hapa kwenye kikao ameshinda kulimaliza. Vipi kwa kukutana wawili?
Lakini mimi nimeelewa Mama Musa ndiye mkorofi. Mwanangu hana kosa hilo. Nimemlea kwa maadili mema. Sawa mama. Haya yote wewe kaa vizuri na mmeo, relax na mmeo kama mwanangu. Na waombeni ino mjali mkeo.
Mama.
Neno nakupenda, vigezo vyake vyote katimiza, anasema ananipenda, kwenye mapenzi hatoniliza, nami nampenda yeye, namlinda yeye, kifaranga kwa wewe usimchukue, abaki na mie. Ananipenda